Pierre Nkurunziza alikuwa kiongozi wa Kihutu akiongoza kundi la FDD, lakini baadaye akaibuka mshindi katika jitihada zake hizo na kuchaguliwa kuwa rais wa Burundi mwezi Agasti tarehe 19 mwaka 2005, na hivyo kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo kuingia madarakani kwa njia ya kidemokrasia, na alikuja kuapishwa mwezi Agasti tarehe 25. Hiyo ilikuwa ni baada ya vita ya wenyewe kwa wenyewe kati ya kabila la Wahutu na Watusi, na baadaye vikafuata vikao vya usuluhishi baina ya pande mbili, na kufikia hapo walipofikia, Nkurunziza akawa na staili yake na misimamo ambayo kama binadamu wengine wanayo haki ya kuifata. Lakini cha kufurahisha juu ya kinara huyu ni kwamba alikuwa wazi katika kuchanganya siasa na dini kwa wakati mmoja, na katika dini Pierre Nkurunziza ni mlokole. Ni wazi kwamba huwezi kumfananisha Nkurunziza na Joseph Kony wa Uganda, lakini kuna mahala wanakutana nako katika kutumia dini kupigania haki kwa watu wao kwa misingi ya itikadi. Anapozungumzia kuchanganya kwake dini na siasa, Nkurunziza ni mtu wa wazi na nafsi, na anaeleza kuwa hayo yamekuwa katika maisha yake ya kila siku. Ninapokuwa kanisani kumwabudu Mungu na mwabudu kikweli kweli, na ninapokuwa kwenye siasa inakuwa tofauti. Harakati za kukaa mezani kwa ajili ya mazungumzo ya amani alizianza mwezi Novemba mwaka 2003, na mwaka mmoja baadaye akaukwaa uwaziri katika utawala bora. Vurugu zote hizo zilikuja baada ya kifo cha Rais Ndadaye aliyekuwa Muhutu mwaka 1993. Kabla ya kuingia msituni, Nkurunziza alikuwa ni mwalimu na hakuna aliyetabiri au kujua fika kwamba angekuja kuwa mwanasiasa mzuri hadi kutwaa utawala wa nchi. Nilisukumwa kuingia katika uasi dhidi ya serikali kutokana na mauaji yaliyokuwa yakiendelea na niliyaona kwa macho yangu chuo kikuu, aliwahi kusema. Hata alipokuwa porini hakuwa na sifa kubwa ya kujitangaza kwa watu wake, ingawa baadaye alifanywa kuwa kinara wa waasi huko msituni. Kujiunga kwake na FDD kulitokana na kukwepa kifo mwaka 2001 katika eneo la Gitega, na ilikuwa kama bahati kwake, kwani mapigano katika jimbo hilo yalikuwa makubwa kiasi cha kutisha. Hata hivyo, katika mapigano hayo alipata majeraha na leo hii angali akikumbuka hali ilivyokuwa na kwamba anawaona wabaya wake wakiliwa na mamba karibu na mto Maragarazi katikati ya Burundi. Katika harakati zote hizo, Nkurunziza anaeleza kwamba anachokiona ni kuwa alishaambiwa kuwa kiongozi wa FDD. Hiyo ndiyo imani ya kiongozi huyo ambaye baba yake alikuwa gavana Mkatoliki huku mama yake akiwa Mwangalikana. Watu walio karibu na kiongozi huyo wanasema kuwa Nkurunziza ni mpole, mstaarabu na mpenda dini, lakini wanakwenda mbali na hapo wakisema ni mtu wa amani anayechukia ukabila na mgawanyiko usio na maana kwa masilahi ya taifa. Ingawa anaamini katika siasa na Mungu, anasema kuwa muumba yu kila mahala, na pengine maana yake ni kwamba hata alipolazimika kuingia mwituni alifanya hivyo, aliamini Mungu yu pamoja naye. Ameshakumbana na vikwazo vingi maishani mwake, na mojawapo ni hukumu ya kifo ya mwaka 1998 ambayo ilikuja kufutwa kwa msamaha maalum ulioambatana na mkataba wa kulinda amani. Nkurunziza alizaliwa Disemba 18 mwaka 1963. Ni baba mwenye ndoa na watoto wawili wa kiume.
Ndugu zake kadhaa waliuawa katika machafuko ya mwaka 1993. Amebaki yeye na dada yake. Alipata elimu yake ya msingi mjini Bujumbura na kisha elimu ya sekondari katika jimbo la Gitega na baadaye kujiunga na chuo kikuu cha Burundi kusomea michezo. Baada ya kumaliza masomo yake akawa mwalimu katika shule ya sekondari Muramvya na chuo kikuu cha Burundi akiwa mhadhiri msaidizi. Alipata kufundisha pia chuo cha kijeshi na akiwa huko akatumia ujuzi wake wa michezo kuifundisha timu ya daraja la kwanza ya Union Sporting. Kihistoria ni kama aliyerithi kazi ngumu iliyoachwa na baba yake mzazi Eustache Ngabisha, ambaye mwaka 1965 aliingia bungeni na baadaye kuwa gavana wa majimbo mawili kabla hajauawa mwaka 1972. Kipindi hicho kulikuwa na vurugu za kikabila. Inakadiriwa zaidi ya watu 100,000 walipoteza maisha. Burundi haikuwahi kukumbwa na mgogoro wa kisiasa tangu Nkurunziza alipopata vikali kugombea tena uraisi kwa mara ya tatu mwezi Aprili mwaka 2015. Vurugu za uchaguzi zilidaiwa kusababisha vifo vingi. Watu karibu 1200 na watu zaidi ya 400,000 walikimbia makazi yao kati ya mwezi Aprili mwaka 2015 na Mei mwaka 2017, na hii ni kulingana na mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ambayo ilifungua mchakato wa upelelezi wa ghasia hizo. Mwaka 2017, Rais Nkurunziza alimteua Isabel Ndahayo kama waziri wa mambo ya ndani wa Jamii ya Afrika Mashariki. Taarifa ilisema kwamba siku ya Jumanne, Aprili 18 mwaka 2017, Isabel Ndahayo akawa mmoja wa wabunge 9 wa bunge la Afrika Mashariki mjini Arusha. Tangu mwaka 2012 alichukua nafasi ya Leontine Nzeyimana. Mwaka 2018 Nkurunziza alisema kwamba hatagombea tena katika uchaguzi mkuu 2020 na aliahidi kumuunga mkono atakayeteuliwa kugombea uraisi. Kauli hiyo alitoa Juni mwaka 2018 wakati akisaini marekebisho ya katiba ambayo ingeweza kumruhusu kubakia madarakani hadi mwaka 2034. Wakati anaapishwa kwa muhula wa tatu kulizuka utata. Hata hivyo, hakuna kiongozi wa taifa lolote aliyehudhuria sherehe za kuapishwa kwake, huku Afrika Kusini ikiwakilishwa na waziri mmoja. Rais Museveni ilibidi aingilie kati kutoruhusu mgogoro wa kisiasa nchini Burundi. Makundi ya upinzani yalipinga Rais Nkurunziza kugombea tena muhula wa tatu. Pia Rais Mugabe aliwahi kukutana na wawakilishi wa upinzani kwenye makao makuu Bujumbura. Mazungumzo hayo yalihudhuriwa na kiongozi mkuu wa upinzani nchini Burundi, Agathon Rwasa. Kabla hajaanza mazungumzo katika kutatua mgogoro huo, Rais Museveni alitoa ilani kwa kuwataka viongozi wa Burundi kuimarisha umoja na kusema kwamba ukabila ni tishio katika maendeleo ya nchi. Alisema kwamba amekuwa na furaha baada ya serikali ya Burundi kuwanyang'anya silaha wanamgambo. Wanamgambo wa vijana waliokuwa wakitumiwa kwa kufanya uhalifu ikiwemo mauaji ya wapinzani. Museveni aliyetawala Uganda tangu achukue madaraka mwaka 1986 alichaguliwa na viongozi wa jumuiya mapema kusuluhisha mgogoro wa kisiasa nchini Burundi kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika Julai 21 mwaka 2015. Burundi ilikuwa katika sintofahamu tangu April wakati chama tawala kilipompitisha Nkurunziza kuwa mgombea urais kwa awamu ya tatu. Machafuko yalipamba moto Hadi kufikia hatua ya mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Mei mwaka 2015 hadi kufikia kiasi cha watu 77 kupoteza maisha kwenye maandamano huko Bujumbura baada ya raia kutaka Nkurunziza aondolewe madarakani baada ya kuhudumu kwa mihula miwili iliyokubalika na katiba ya nchi hiyo. Mahakama ya kikatiba ya nchi hiyo ilitoa maamuzi kwamba Nkurunziza alipaswa kugombea. Ilisema anastahili kugombea muhula wa tatu kwa sababu alichaguliwa na wabunge na sio uchaguzi wa umma kwenye muhula wake wa awali. Wakati machafuko yale ya kisiasa yakiendelea, walijitokeza waasi wapya walioweka maskani yao majimbo ya kaskazini mwa nchi hiyo. Jeshi la Burundi Jumatatu ya Julai 31 mwaka 2015 ilitangaza kuwaua watu walioshukiwa ni waasi wapatao 31 na kuwakamata wengine 170.